Sawa. Swali la kwanza anauliza kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa nini tusione haja ya hii mechi kuifanya kuwa bure? Kwanza bure inaua, lazima tujue hivi. Yes, swali lako ni zuri na nilipata vile vile concern weekend hii, wengi wakinitumia message bana, hiyo mechi ni muhimu sana, fanyeni bure, mashabiki waje wengi uwanjani. Mechi ikisha kuwa muhimu ndio mechi ya kufanya biashara kwa sisi kama Simba Sports Club, sababu watu lazima wafahamu ya kwamba huu mpira una gharama zake. Kuiandaa mechi moja kama hii na Horoya, gharama yake ya chini si chini ya milioni 100. Sasa just imagine hiyo hela inatoka tu kwa mwekezaji ama kwa wadhamini badala ya timu kujiendesha japo kwa vitu vidogo kama hivi. Kwa hiyo ni muhimu watu vile vile kuweza na wao kuchangia klabu yao. Mechi inapokuwa muhimu ndio mechi ya watu kuweza kuonesha thamani yao. Simba hatuwezi kufanya kiingilio bure kwa sababu kuu mbili. Cha kwanza, Simba tumeshajaza uwanja Benjamin Mkapa kwa viingilio. Kwa hiyo hatuna sababu ya kufanya bure ili kuwafanya watu waje uwanjani. Ingekuwa hatujawahi kujaza Benjamin Mkapa kwa viingilio, tungesema safari hii tufanye bure ili watu waje uwanjani. Lakini kama haitoshi, Simba tuna mtaji mkubwa wa watu. Mfano mkubwa, yani reference ya watu wengi ni mechi ya Mamelodi, kwamba weekend hii walikuwa na mechi muhimu dhidi ya Al Ahly, wakaamua kuingiza watu bure uwanjani. Ukweli ni kwamba Al Ahly, nani, Mamelodi haina mashabiki. Mamelodi ni timu fulani ngeni pale Afrika Kusini. Kwa hiyo haina mashabiki wengi. Hiyo hawawezi kufanya Orlando kuingiza mashabiki bure kwa sababu mashabiki wanao wa kutosha. Hawawezi kufanya Kaizer kwa sababu Kaizer wana mashabiki wa kutosha. Vivyo hivyo kwa Simba, tuna mtaji mkubwa sana wa watu, hatuwezi kuingiza bure, lazima na wao walipie kidogo ili klabu na yenyewe iweze kujivunia watu wao. Lakini kama haitoshi, leo ukishamuingiza mtu bure kwenye mechi ya Simba dhidi ya Horoya, mechi ya kuipeleka Simba robo finali, alafu uje umtoze mtu kiingilio kwenye mechi ya Simba dhidi ya Ihefu, atakuelewa? Atakwambia kwa nini hiyo nisiingie bure? Kama ile muhimu niliingia bure, hii kwa nini nisiingie bure? Kwa hiyo sisi ninachokihitaji kama Simba sio kushawishi watu waje uwanjani, ni kutengeneza mashabiki wanaokuja uwanjani. Ifike mahala mtu ana hela yake ndogo aseme hii nitakula 2000, 3000 nitalipa kiingilio niende nikaione Simba. Tukishafikia hapo tayari tunakuwa tumetengeneza mashabiki wenye uchungu na timu yao. Kwa mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tungetamani kuona tunamsaidia kila shabiki, na ndio maana tumeamua kuweka kiingilio rafiki mno. Kumbuka kwenye mechi za ligi kiingilio ni shilingi 5,000. Lakini mechi hizi za Champions League kwa kuwa tunahitaji sana mashabiki, tumeamua kushusha mpaka shilingi 3,000. Lengo ni kumfikia kila mwana Simba aweze kumudu na kuingia. Na Simba ni timu fulani ya watu wanaojimudu hivi, hawezi kushindwa shilingi 3,000. Na ndio maana mimi hata zile kampeni za kugawagawa tiketi bure sio muumini sana. Mimi napenda kuona mtu ananunua tiketi yake kwa fedha yake, anakuwa na uchungu, anakuja kuiona Simba yake. Inakuwa na raha fulani hivi, bure inaua. Ehe, kuna swali la manunguniko. Tunashinda lakini tunashikilia roho. Lakini tunashikilia roho. Ni kweli mchezo wetu na Vipers tuloshinda hapa Benjamin Mkapa, maneno yakawa mengi sana kwamba Simba kashinda lakini kashikilia roho, Simba kakwama, Simba bora liende, Simba ndio hivyo hivyo tu, asante Mungu, Simba kacheza na Vipers mwenyewe mbovu, ndo maana maneno yakawa mengi sana. Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zanguni, hakuna timu mbovu inayoshiriki Champions League ya CAF. Hakuna. Timu mbovu zote hazishiriki Champions League. Champions League wakati inaanza kulikuwa kuna timu zaidi ya 200. Mbovu zote zikatolewa zikabaki 16.
16 tuliobaki Champions League wote tunacheza mpira mzuri na zote ni timu nzuri. Hiyo ni la kwanza. Kwa hiyo ukitaka kutafuta timu zinazocheza mpira mbaya na timu mbovu, zote hazipo kwenye Champions League. Sisi 16 tunaoshiriki Champions League wote tunacheza boli safi. Lakini kama haitoshi kwamba tunashinda lakini hatuna furaha, ni kweli sijajua wenzetu wanaangalia mpira kwa kutumia kitu gani. Kwa mfano mechi ile na Vipers ya hapa nyumbani, acha kule UGANDA. Simba tulikuwa bora sana kwenye mchezo ule. Mpira unaamriwa kwa namba ambazo namba hizi kwa mechi za CAF wanahesabu CAF wenyewe, wala hahesabu Kaniki YTV. CAF wenyewe ndio wanahesabu. Katika mchezo na Vipers, Simba tulipiga mashuti 16. Katika mashuti 16, mashuti 7 yalikuwa on target. Timu mbovu inapiga mashuti 7 on target. Yule kipa wa Vipers angekuwa anadaka kama makipa wanaocheza ligi ya Tanzania hapa wenye makosa mengi ya kibinadamu, yule kipa tulikuwa tunamfunga goli 5 siku ile. Save alizozifanya zilikuwa ni za hatari kweli kweli. Timu mbovu haiwezi kupiga on target 7. Katika mechi ile tulipiga pasi 569. Timu mbovu haiwezi kupiga pasi 569. Ukiangalia mpinzani wetu alipiga pasi 324 pekee. Maanake ni kwamba sisi tulipiga pasi nyingi mara mbili ya nani? Ya Vipers. Lakini kama haitoshi, tulikuwa na pass accuracy, yani pasi kufika inatoka kwa Chama inaenda kwa Saido Ntibazonkiza, inafika vizuri 63%. Timu mbovu haiwezi kuwa na accuracy ya 63%. Lakini kama haitoshi, tulimiliki boli siku ile kwa 63%. Ball possession 63%. Timu mbovu haiwezi kumiliki mpira kwa 63%. Tulimwachia 37% Vipers. Sasa sijui wanaosema Simba inacheza mpira mbovu wao wanatumia vigezo gani? Lakini kwa nini tunashika roho kwenye mpira? Ukifunga goli moja ama ukitangulia kwa goli moja, lazima utashika roho, kwa sababu unakuwa una wasiwasi goli litarudi. Haijalishi utacheza mpira mkubwa kiasi gani, as long as unaongoza kwa goli moja, lazima utakaa kwa mashaka mashaka, kwa sababu goli moja linarudi muda wowote. Kwa Simba tulikuwa tunakaa kwa mashaka mashaka at that particular day, kwa sababu tulikuwa mbele kwa goli moja, na ndio maana kwenye boli tunasema goli moja sio goli, kwa sababu muda wote linafanyaje? Muda wote linarudi. Kwa mfano tungetangulia magoli mawili matatu, hata Vipers angetuzidi vipi, hakuna mtu angekuwa na mashaka, kwa sababu ukirudisha goli moja atabaki mawili, ukirudisha pili atabaki la tatu, mpira umeisha. Lakini mashaka alikuwa anakuja kwa sababu tuna goli moja pekee. Kwa hiyo kila mtu anaona muda wote narudi, muda wote narudi. Matokeo yake unaishi kwa mashaka, unakuja kufurahi baada ya filimbi ya mwisho. Kwa mimi niwaambie wana Simba ya kwamba timu yetu inacheza kwa malengo. Malengo yetu yalikuwa ni kutafuta alama za kutuvusha kutoka pale ambapo tulipo kwenda tunakoelekea. Na wote mnafahamu tumeanza vibaya, fungwa mechi ya kwanza na Horoya, fungwa mechi ya pili na Raja. Kilichobaki ilikuwa ni kucheza mpira wa malengo ili tukusanye alama za kutuvusha. Ingekuwa na maana gani tucheze mpira wa kuremba remba sana alafu hatupati matokeo? Mngetuona kama masamjo samjo tu, lakini tukaamua kucheza mpira wa malengo. Unamweka mtu mmoja anahangaika nalo, mpira unaisha, unachukua alama tatu, unaondoka. Ukiangalia takwimu za mechi na Vipers Dar es Salaam na mechi ya Vipers kule UGANDA, tumemzidi kwa takwimu zote, kuanzia umiliki wa mpira, kupiga mashuti golini, kufanyaje, wametuzidi faulo tu. Kwa unaposema Simba anacheza mpira mbovu, lazima uje na justification, uje na hoja za kitaalamu za namba ili tuweze lakini sisi kama Simba tunaona ya kwamba tuko sehemu salama. Inawezekana mtu hajali, mtu ambaye amecheza fainali msimu uliopita na msimu uliopita wake alikuwa bingwa, leo hii hana uhakika wa kucheza robo fainali. Muone ni kwa namna gani mambo yana. Kwa usitegemee Simba itakuwa kila siku na vizuri.
Kuna nyakati mnahama kidogo, mnakuja mpira malengo, mpira magoli, mnasonga, mnakwenda hatua inayofuata.